Huelimisha. Kwa hivyo pale nafikiria au kuelezea kuhusu sifa za mtambaji bora. Mtambaji bora, mtambaji ni yule ambaye anawasilisha hadithi mbele ya hadhira. Sifa za mtambaji bora. Kwanza, mtambaji bora asiwe mwoga. Mtambaji bora asiwe mwoga. Ina maana kuwa asiogope kuzungumza mbele ya hadhira. Asiwe mwoga ni asiogope kuzungumza mbele ya, yaani anazungumza kwa ukakamavu pale. Pili, asiwe na haya. Kuna wakati mwingine lazima utaje mambo ambayo ni aibu. Inapobidi lazima utaje mambo ambayo ni ya aibu. Kwa hivyo ni vizuri mtambaji bora asiwe na haya. Aelewe mazingira, aelewe mazingira. Kwa mfano utapata baadhi ya sehemu badala ya kuwa na rais wana nani? Wana mfalme, si ndio? Wana mfalme. Wakati mwingine hatukuwa na magavana, si ndio? Lazima uelewe ile hadhira. Pia afahamu lugha. Afahamu lugha. Awe ana ule ufahamu mpana wa lugha. Hapa tunasema kuwa kama anafahamu lugha, anaweza kuitumia kwa uhodari hivi kwamba anaeleza kwa wepesi, unaweza kuelewa nini kinaendelea. Pia awe mcheshi. Awe mcheshi. Unajua ucheshi pale katika mtambaji bora unafaa, kwa sababu wakati mwingi ukisikiliza, kuna wakati mwingine unasikiliza mtambaji anatamba hadithi lakini hutaki kusikia, umechoka, umechoshwa, amekuchosha, unaleta ule ukinaifu, unazuia ukinaifu, umechoka. Ndio maana alete mambo ya kuchekesha, ndio atoe kule kuwa unachoshwa. Ni kama pale, yani anataka kunasa makini yako kwa makini. Kwa hivyo lazima awe mcheshi. Lazima afahamu utamaduni. Utamaduni. Kwa sababu asije akafanya mambo ambayo akazungumzia masuala ambayo ni marufuku katika utamaduni wa jamii hiyo, au akatoa ishara zinazowaudhi watu wa jamii fulani katika hadhira yake. Pia mtambaji bora lazima ashirikishe hadhira. Ni muhimu sana. Lazima ashirikishe hadhira. Huwezi kuwa unazungumza tu bila kushirikisha hadhira. Na unashirikisha hadhira vipi? Unaimba, unauliza maswali ya balagha, kuna kupiga makofi. Kwa hivyo hayo mambo yote yapo. Zaidi mtambaji bora awe na elimu inayofaa. Awe na elimu inayofaa. Ni muhimu sana. Na huwa naambia watu hivyo. Awe na elimu inayofaa. Na hapa nitakupa mfano mzuri. Huwa nakwambia hapa darasani, sikiliza vizuri walimu wakikufunza. Ndio ukisoma hadi kidato cha 4 uweze kufaulu, uweze kwenda chuo kikuu. Kwa nini nakwambia uende chuo kikuu? Ili uweze kuzungumzia, ukienda chuo kikuu usome zaidi. Ukikamilisha chuo kikuu upate kazi, uendelee pia na kujifunza we mwenyewe, unasoma, unasoma. Kwa nini unasoma? Ndio uweze kuwa unaueleweka na watu wa kiwango cha elimu cha juu, kwa sababu umeelimika. Kusoma hakupaswi kuishia sehemu fulani ya maisha, unapaswa kuwa kila wakati unasoma. Kwa sababu hata ukieleza hadithi yako. Sasa hivi tumuite mtambaji, na mtambaji ambaye tumemwita ni wa kiwango cha elimu cha darasa la 8 au anaita grade ya 8. Alafu amekuja kuwazungumzia. Unajua mtawaelewana?
Yaani hakuna kitu anaweza kukuambia mambo mawili labda kujenga kuhusu maisha, lakini hawezi akapita kiwango hicho. Hata kuwasiliana nao itakuwa vigumu sana. Au kiwango cha elimu cha mtu ambaye hajawahi kuingia shule na anakuzungumzia. Ukiangalia wakati mwingi watu kama hawa wanazungumzia mambo ya awali. Kuna wakati mmoja nilifanya hivi na hivi. Na wakati mwingi ukikosa kuwa makinifu anaanza kukutusi. Anaona ni kama unamdharau. Kwa hivyo kuwa kiwango cha elimu kinachofaa kwa mtambaji ni muhimu sana. Lazima awe na tajriba ya ile hadhira. Kwa sababu kama hukuingia shule utajuaje kuzungumza na watu ambao walioelimika? Ndio unaweza kwa kiasi fulani, iwapo wewe mwenyewe umejielimisha baada ya kukosa kwenda shule, iwapo uliendelea na kusoma mwenyewe, huwa inafanyika, si ndio? Lakini wakati mwingi mtu ambaye hakuenda shule au aliachia shule grade ya 4 au ndio wengi. Tuendelee. Pia awe na kumbukumbu nzuri. Kumbukumbu ina maana kuwa aweze kukumbuka mambo kwa urahisi, yani ili hadithi yake itiririke vizuri. Yani awe na kumbukumbu nzuri. Aweze kutumia ishara za uso au aweze tu kutumia ishara ifaavyo. Sema aweze kutumia ishara ifaavyo. Ili hapa tunazungumzia kuhusu ishara ziwe ni za uso, za mwili, za miondoko. Aweze kubadilisha toni na kiimbo. Toni na kiimbo, unajua wakati sauti inapaswa kupanda na kushuka, au toni, kuna wakati kuna toni ya masikitiko au toni ya furaha iwapo anazungumzia, yani anatamba hadithi ambayo ni ya furaha. Na mwisho awe anaweza kutumia drama, anaweze kutumia drama ni pale unaigiza mbele ya hadhira. Labda vile mtu fulani alikuwa anacheza, unaigiza swala fulani.